Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Umefanya mengi Bwana,
Moyo wangu wakusifu,
moyo wangu
wakutukuza kwa yale umeyatenda Bwana.
Umetenda
Umetenda mambo mengi sana Bwana, na mioyo yetu inakusifu wewe Bwana kwa yale
Kwa yale umefanya,
moyo wangu
wakusifu kwa yale umetenda,
kwa yale moyo wangu
moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelea kuangalia mateso ya Yesu Kristo pamoja na mateso ya leo ya mtu binafsi. Ukisoma katika kitabu cha Petro, Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3:18 nasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya hao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Narudia, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Yesu aliteswa kwa ajili ya wenye nini? Wenye dhambi. Biblia inasema, alisema aliteswa mara moja, wala si mara mbili. Yesu aliteswa mara moja, na anasema kwamba mateso yake haya yalikuwa ni kwa ajili yetu sisi wanadamu wenye dhambi, na alisema kwamba mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Yeye alikuwa na haki, lakini sisi wanadamu hatukuwa na haki, tulikuwa na dhambi. Mungu akaona kwamba wanadamu hao wataishi katika dhambi mpaka lini? Watawachinja wanyama, damu ya wanyama mpaka lini? Wataendelea kuchinja mpaka lini? Ili yale mafuta na matumbo watakapomweka yule kondoo kama sehemu ya madhabahu, ili nisikie maombi yao, watawamaliza wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku moja ilikuwa ni kikao mbinguni. Yesu anasema, Mungu anasema nimtume nani? Yesu anasema nitume mimi hapa. Nafikiri kwamba inawezekana kulionyeshwa namna mateso. Akaulizwa, unaweza kwenda kuyabeba mateso? Unajua mwili wa mwanadamu jinsi unavyouma? Unajua mateso ya mwanadamu jinsi yanavyokuwa magumu? Yesu akasema nitume mimi hapa. Akamwambia sasa nakutuma. Na tunaona uzao au kuzaliwa kwake Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya mimba aliyokuwa na uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Muujiza wa kwanza. Alizaliwa kwa muujiza wa kwanza. Jambo la kwanza tunaona kwamba alizaliwa kwa muujiza. Huyu mkombozi alizaliwa kwa muujiza, akazaliwa. Alipozaliwa akakua. Jambo la pili, akakua. Akawashangaza watu wengi sana kwa majibu. Jambo la tatu, aliamua majibu yaliyokuwa magumu kwa watu wa kipindi hicho. Alikuwa akitoa majibu mahali ambapo hakuna majibu, aliwapa majibu. Walipokuwa na maswali, Yesu aliwapa maswali mara moja na jibu lao likafanikiwa. Jambo lingine, habari za Yesu, safari yake, akaanza kuihubiri habari ya ufalme wa Mungu, watu na ondoleo la dhambi. Hiyo baada ya kukua, anaanza kuzungumza habari za ufalme wa mbinguni, Anasema kwamba nimekuja duniani, mimi ni Masihi wa Bwana, nimekuja kuwasihi wanadamu wote mwache dhambi, maana kuna jehanamu ya moto na moto ni kwa ajili ya kwenu. Yesu anaanza kuhubiri, anaenda maeneo kwa maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambatana na mahubiri tu, pia aliambatana na ishara na miujiza. Yesu aliambatana na ishara na miujiza. Tuliona aliwafufua wakina Lazaro, wakina binti Yairo, alimtoa pepo wa Mgerasi aliokuwa anakaa makaburini. Yesu alifufua waliokuwa wamekufa. Yesu aliwaponya waliokuwa na shida mbalimbali. Yesu alikuwa ni mfalme wa amani. Yesu alikuwa ni mtu wa haki. Alikuja kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Alikuwa na haki, aliamua kwa haki, alifanya mambo yake kwa haki, hakumpendelea mtu. Na hata alipoonyeshwa ile sarafu ili wamkamate, maana walijua amekuja kusasisha amani kwenye ile taifa, akawapa majibu marahisi tu: yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Kwa maana endeleeni kukusanya kodi kwa ajili ya taifa lenu, kwa ajili ya kumanage serikali, ili barabara zitengenezwe, ili madawa yapatikane. Hakuingilia serikali ya wanadamu na nyama. Anasema yaliyo Kaisari mpeni Kaisari, kilicho cha Mungu mpe Mungu. Mungu anataka moyo. Wakabaki wanashangaa, huyu mtu ni wa ajabu sana, majibu anayoyatoa ni mazito. Yesu alikuwa akitoa majibu yaliyokuwa yamejaa nguvu na uwezo na mamlaka, hayakuwa na conflict mahali popote. Hata leo Yesu ni mfalme wa amani, atatoa majibu mahali ambapo watasimama kwa ajili ya maisha yako, utapata majibu ukiwa na Yesu. Watakusema sana, kwa sababu Yesu anasema kwamba yeye ni mfalme wa amani na ana nguvu na ana uwezo na mamlaka. Atahakikisha kwamba majibu utakayoyatoa watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maeneo hayo namna ambavyo Yesu alikuwa ni mfalme wa amani na alifanya mambo makubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Waebrania 13, Waebrania ile sura 13 mstari 12. Waebrania 13:12 anasema, Waebrania ile sura 13:12 anasema, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Damu ya Yesu ilitufanya sisi tukombolewe. Biblia inasema aliteswa nje ya nini? Ya lango. Kwa lugha nyingine alifanya nini? Alikataliwa. Ukikataliwa, kuna watu watakufungia milango ili usivuke. Kwa lugha nyingine anasema kukosa kibali. Kile watakalolifanya watakuweka nje ya lango, maana wanakukataa. Walimkataa, lakini hawakujua kwamba alikuwa ni mfalme wa amani. Leo hii wanaweza wakakukataa, wakakutenga, wakakuloga usiku na mchana, wakafuatilia maisha yako, wakafuatilia mipango yako. Kila unalolifanya linakufa, kila unalolitenda linakataliwa. Sikia nikwambie, hakuna mateso yasiyokuwa na saa ya mwisho. Hakuna mateso yatadumu milele. Sisi ni mashahidi, tunaona kwamba Yesu miaka 2000 iliyopita walimtesa wakijua amemaliza kazi, na ni shetani likashangilia, akapiga na makofi, akajua nimeuweza ulimwengu. Oh, hakujua Yesu ni mfalme wa amani, sharti afe, damu yake mwagike ili sisi tupone. Hakujua mpango nyuma ya pazia kwa Mungu. Yalichojua anajua kwamba nimemua. Ni kama leo nasema tumemua kwenye biashara, tumemua kwenye afya, tumemua kwenye chochote, kwenye ndoa yake tumeua, kila kitu tumekuwa. Na sikia nikwambie, mpango wa Mungu nyuma ya pazia shetani haujui juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanakutesa, wanakusema vibaya, Wamekurushia na mapepo, wametuma roho ya mauti ili ufe na nyumba yako. Sikia nikwambie, walimtesa Yesu Kalvari, hawakujua kama angefufuka mpaka walipoona lile pazia ya hekalu inapasuka mara mbili. Biblia inasema wafu, wafu, wafu walifufuka kutoka makaburini, walifufuka makaburini. Oh, ikawa ni jeshi kubwa sana, likaenda Yerusalemu, likakaa kule, wakashangaa tena, wakasema jamani, kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndio kawaida ya mwanadamu, anapoona umebarikiwa atasema alikuwa na Mungu. Hata sisi tulikuwa tunajua, hata kama walikuwa atasema tulikuwa tunajua ni mpendwa kabisa, Mungu wake tunamfahamu. Lakini siku za nyuma, kabla ya ufufuko, walikusema vibaya. Iko siku ya tatu ya maisha yako inafika kwa jina la Yesu. Siku ya tatu lazima kieleweke. Kora boshanda ya masaka. Ninaongea na watu walioinuliwa kwenye imani sahihi, wanajua kwamba baada ya siku ya tatu misiba itaondoka, mapepo yataondoka, magonjwa yataondoka, dhiki zitaondoka, mizimu itaondoka, mauti itaondoka kwenye maisha yako, maana tunaye mfalme wa amani. Ukisoma katika Zaburi ya 34:19, Zaburi ile ya 34 na wale mstari wa 19, tutaona namna ambavyo hapo Roho Mtakatifu anatuelekeza. Anasema katika Zaburi ya 34 na wale mstari wa 19, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atakuponya. Yawezekana nimesema unapita kwenye changamoto, lakini iko saa usitembee na kivuli cha mateso. Unakumbuka Yesu alisema neno moja, alisema imekwisha, si ndio? Alimaanisha ni kusema imekwisha kwamba hakutakuwa na mateso tena. Yesu alisema ifanye nini? Na wanatakiwa useme nini? Imekwisha. Neno hilo Yesu alosema katika ulimwengu wa roho lilibeba maana kamili. Mateso yanayopita leo hii, sema imekwisha. Changamoto zimekwisha. Biblia inasema jionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukitembea na mateso kila mwaka utakuwa ni mateso. Nakwambia kweli. Wewe unafikiri Yesu alisema, Yesu alishamaliza. Kazi yako ni kwenda na ufunguo tu, kufungua na kuchukua. Watu wanafikiri Yesu ataendelea kukwambia pokea. Yesu alishaachilia kila kitu, ila tu watu wako tofauti, hawamebeba mateso kuliko kusema imekwisha. Anaangalia image, anaona mapicha picha ya maisha, anaona changamoto za maisha, anaangalia background alikotoka, changamoto alizonazo, hataki kuziachilia. Na Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kale, maana yanarudisha tena changamoto. Kwa hiyo Yesu anaposema imekwisha, hakumbuki mateso tena, hakumbuki dhambi, hakumbuki tena uchungu, hakumbuki chochote, anasema imekwisha. Ufunguo Yesu alishatuachilia. Yesu alishaachilia ufunguo siku nyingi. Ukiishi kuona kwamba mateso yako yamefika mwisho na yanaondoka kweli, wewe ni shahidi. Kama kila siku unamwona tu shetani, utaendelea kuona mapepo yanazunguka nyuma ya mlango, mara bati likipigwa unashindwa kuomba, mara paka kila mlangoni unafikiri wachawi. Hata kama wamekuja, sio saa ya kumwona shetani, ni saa ya kumwona Bwana aliyefufuka kutoka kwa wafu kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanaishi kwenye vivuli vya changamoto. Yesu ameshafufuka, anasema mwanangu, lete shida yako nikupe haki yako. Usitembee kwenye kivuli cha miaka ya nyuma, toboa usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Aliye dhaifu aseme mimi na nini? Hodari. Biblia inasema hata kama unaona kuna udhaifu kabisa kwenye maisha yako, sema mimi ni hodari. Wewe unafikiri Yesu hakusikia uchungu? Yesu alisikia uchungu, alikuwa analia.
Na kuna wakati kafika amekata tamaa, akasema ikiwezekana kikombe hichi kwa nini? Hakwenda direction, alikwenda indirect. Indirect. Yaani hakutoa jibu anasema Baba basi Bwana nishushe kwenye msalaba. Na angeweza kushusha. Ila alitumia hekima, sema maumivu yalipozidi akasema Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, ila mapenzi yako yafanye nini? Yatimize, si kama mimi nitakavyo. Unaona hekima yake? Angalia, hakusema nishushe msalaba Bwana, siwezi tena. Ikiwezekana kikombe kiniepuke, si kama mimi bali mapenzi yako Yesu yatimizwe. Yesu akasema hivi, Mungu akasema sinataka mapenzi yatimizwe, basi endelea kuumia. Akafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ona nuru ya Yesu kwenye maisha yako. Tangaza nuru, tangaza mwaka wa Bwana kama Isaya. Nabii Isaya anasema kutangaza mwaka wa Bwana. Yesu anapofufuka, tangaza mwaka wa Bwana. Kama kuna mahali uko unakosa kazi, sema ni mwaka wa Bwana kupata kazi. Kama nilikuwa nakwama kwenye ndoa na kufunga ndoa yangu, ni mwaka wa Bwana. Kama alikuwa anatesa mapepo na majini, mwaka wa Bwana. Si saa ya kuona mazombi yanatembea tembea kwenye moyo. Ni saa ya kuona picha za ufalme wa mbinguni. Ni saa ya kuona umebarikiwa. Sikia nikwambie, kama Yesu aliona mapicha yote sana. Sikia nikwambie mpendwa, picha ya mtu, picha ya mtu ya ndani ndio matokeo ya picha ya nje. Picha ya mateso ya ndani uliyo mtu alionayo, anotembea nayo kama sehemu ya mateso, anatembea akijua kwamba mimi ndivyo nilivyo, huwa ninapita kwenye magumu, iko saa Mungu atanisaidia. Mungu anachotaka useme kwamba nahitaji kufunguliwa na kupona. Hicho tu anachosema. Anasema basi nisingekuwa na sababu ya kumleta mkombozi wenu, mwanangu mpendwa Yesu Kristo. Biblia inasema tangaza ushindi. Ndio maana baada ya siku ya tatu ilikuwa shughuli kweli kweli. Biblia inasema kwamba kulikuwa na shida kwenye dunia nzima, giza lilipiga, wakamkuta mwanaume Yesu ameshaondoka, ametangulia Galilaya. Huko ndiko mtakakomwona, malaika anawaambia. Akatokea wale wanafunzi, kuna wengine walikuwa waamini, si ndio? Mmoja wapo kwa nani wapendwa? Tomaso, si ndio? Akamwambia kama ni wewe, naomba nionyeshe makovu ya nini? Ya misumari. Akaonyeshwa na Yesu mpaka akachukua na kidole chake akaweka kwenye kidole, akasema ni wewe, sawa. Mpaka alipoona kwamba ni Yesu na akasema ni wewe. Na akasema muwe na umoja. Akawaambia nitawaachia msaidizi wenu, Roho Mtakatifu, naye atafanya mambo makubwa kuliko mimi niliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, neno hili linatufundisha kwamba Yesu afufuke kwenye mioyo yetu. Amen. Yesu alishafufuka. Haya ni mambo ya ukumbusho tu. Tunatakiwa kutembea kwenye ufufuko kila siku. Kila siku. Na watu wengine walijua kwamba, unajua kwenye dini kule kuna kitu kinaitwa Kwaresma. Walijua kwamba hata wengine wanywaji pombe waliweka chupa zao za pombe pembeni ili kipindi cha mateso kikishaisha. Siku ngapi zile? Ngapi za kufunga? Si 40. Siku 40 zikishaisha, Yesu akishafufuka, siku hiyo ndo anapiga kinywaji mpaka anatambaa, analipiza za siku 40. Ndo anamrudisha akiwa yuko namna hii, hajitambui, amekuwa kama zezeta. Anamsulubisha Yesu Kalvari tena. Anajua kwamba wakati wa kipindi cha Kwaresma au ndio kipindi cha kutafuta uso wa Mungu. Si miezi mingine, ni miezi yetu ya kuishi maisha matakatifu.
Na amaliza watu watakatifu, basi akafufuka. Siku ya kesho kuna wengine watapata ajali maana wamelewa barabarani. Kuna wengine wataambukizwa magonjwa ya HIV maana wameingia kwenye roho za uzinzi. Kuna wengine watapiga wake zao maana ametoka amelewa, ameuliza tumetengeneza kuku, tumetengeneza ule chakula ili ufurahi, baba ulikuwa wapi? Mke anapiga mpaka meno yanatoka. Christmas Pasaka. Kuna wengine wataenda baharini kuogelea. Hatuyaombei hayo, lakini nasema kwamba jinsi wanavyosherehekea wataogelea mpaka katikati ya bahari, na hawana Yesu na mapepo baharini, watazama baharini. Ilikuwa ni kafara ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kweli Yesu amefufuka kwa namna hiyo? Yesu siku zote amefufuka ndani ya mioyo yetu. Tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kumpenda Yesu kila wakati na kukaa naye wakati wote na majira yote. Yeye ndiye awe msaada, yeye ndiye awe kimbilio, na akatuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Maana safari ya kuelekea mbinguni hii inamhusu kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii ya kuelekea mbinguni inamhusu kila mmoja. Ukisoma katika ile Zaburi ya 50 mstari wa 15, Zaburi ya 50 15 pale. Zaburi ile ya 50 na ule mstari wa 15, tutaona namna ambavyo neno la Mungu linatuelekeza katika hilo eneo tuweze kulisoma. Tutaona namna ambavyo bado Roho Mtakatifu anaendelea kutuambia kwa neno hili. Anasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya nini? Ya mateso. Mwite Yesu wakati wa mateso yako, naye atakuokoa na utamtukuza na kusema, hakika wewe ni Bwana uniteteaye, uniongozaye na unilindaye katika maisha haya. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu sisi ni nini? Na nini? Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Yeye ni kimbilio katika maisha yetu. Hakuna kinachomshinda huyu mfalme wa amani. Hakuna kinachomshinda huyu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Watu nafsi zao zimekamatwa kwenye mashimo, lakini hakuna anasema rudisha. Wamebaki wanateswa na ulimwengu wa roho wa giza. Wanateswa na ulimwengu wa roho wa giza. Wamefichwa kwenye mashimo, lakini hakuna anasema rudisha. Sio wote wanaokufa tunawazika wamekufa kifo cha Mungu. Ni mazingaombwe tu. Anakamatwa mtu, anafungwa kamba, wanamficha mahali, hicho kivuli kinachukuliwa, kinawekwa kwenye jeneza, tunakisafisha kwa hela zetu na kwa gharama zetu, tunalizika likivuli huko kaburini. Wakishazika lile kivuli tu, watu wameondoka makaburini, wanasema imekwisha, wewe ni wa kwetu. Sio wengi wanaombea habari ya kuombea watoto na familia kwamba siku moja mtoto wangu au mke wangu hatachukuliwa kivuli mahali popote na ulimwengu wa roho wa giza, au mtu wa nyumbani kwangu hataibiwa kama kivuli akafa tukijua tumezika, kumbe ameibiwa, amepelekwa kuzimu. Lazima uwe na maarifa ya Roho wa Mungu ndani yako ili mateso hayo yasipite kwenye familia yako. Wengi wamezika vivuli, wamekuwa misukule, wanatembea misukule, wamekamatwa, wamefichwa kwenye mashimo, lakini Yesu amekuja kutukomboa. Anasema rudisheni, rudisha kilichoibiwa, rudisha chochote kilichokamatwa, rudisha chochote kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafunge wezi wa kipepo wanayekuja kwenye nyumba yako kuja kuiba familia, kuleta mauti ya wizi ili wamwibe mtu kwa mauti. Funga hao watu kwa jina la Yesu Kristo. Kwani hujajiuliza kwa nini Baraba anafunguliwa, Yesu anauawa? Baraba alikuwa muuaji, Anafunguliwa, Yesu anafanya nini? Anauawa. Yesu alikuja kwa ajili ya Baraba. Baraba alikuwa ni muuaji, aliua watu wengi sana. Sema bora Baraba uawe, mpaka anajulikana taifa lote kwamba ni jambazi sugu, ameshindikana. Kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Walijua kwamba kama ni kebei ni bora mara 10 muuaji aliyeua watu akafunguliwa, lakini huyu anayejiita mwana wa Mungu akagongamelewe msalabani kule afie huko, Baraba afunguliwe. Tena wanapiga kelele. Ina maana wote walijawa maroho, walikuwa na mapepo. Lakini wao walijua kwamba wakiruhusu Baraba afunguliwe, lakini hawakujua mpango wa Mungu kwamba Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya Baraba. Yesu amekuja kwa ajili yetu sisi. Tuishi maisha matakatifu, tusameheane, tuombeane, tuonyane kwa upole. Biblia inasema onya, kemea, karipia. Kuna vitu vitatu vya kiroho: onya, kemea, karipia. Ni kazi ya Mungu. Haya ni mambo ya kiroho. Jambo aliendi vizuri kiroho, lionye, waonye watu nyumbani kwako, mbona hatuombi? Mbona mjaomba? Kwa nini? Karipia, onya, kemea, karipia, ili safari ya kuelekea mbinguni iweze kufanikiwa na tuweze kuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi maisha ya upendo, maisha ya furaha, tubebeane mizigo. Mwenzako akianguka mwinue, mwenzako akichoka njiani mwinue. Ndio upendo wa Yesu. Ukiona hawezi kuomba, mfundishe namna ya kuomba kidogo kidogo mpaka aelewe. Ukiona hawezi kusoma neno, mtumie mistari ya Biblia asome. Huo ndio upendo wa Yesu aliyokuja. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Sijamuona Yesu amekaa tu na wenye haki, si ndio? Aliokaa nao ni wenye dhambi, wenye dhambi, wenye dhambi, na walikuwa wanamshangaa. Kama mpaka leo tunashangaa anawezaje kukaa na mwenye dhambi, mwanamke kahaba kama huyu? Lakini kumbe hawakujua Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ukalione kanisa ambalo linajiona kila haki lina haki muda wote kwamba wao ni watakatifu, huwa linafukuza wengine wasiingie na wakapona na wakafunguliwa. Tunakuja kwa Yesu hapa tufunguliwe, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana alizaliwa mara moja, akafufuka mara moja na akamshinda shetani, na sasa mauti imeshindwa na kuzimu imeshindwa. Songa mbele, safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Utabarikiwa, utakula, utakunywa, utavaa, utapata kazi, utapata position nzuri kwenye eneo la kazi, utapandishwa nafasi yako katika eneo lolote, utapata na mtaji. Yesu akiwa hai lazima kutetee, usiogope. Vua hilo gunia la uoga, vua hilo blanketi la uoga, vua mambo ya kale yatoe, mawazo kutokuelewa ya kusema kwamba naishi na magumu yatoe. Hakuna aliye dhaifu mahali hapa, lazima tusonge mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia nikwambie kipeperushi cha mwisho, hatuendi mbinguni kwa sababu ya unabii. Hautafanikiwa sababu ya unabii, utafanikiwa kwa ajili ya juhudi ya kulisoma neno la Mungu, ya kulishika neno la Mungu na kusimama katika kweli ya Yesu, naye atafungulia baraka. Sehemu hiyo ni kudhihirisha matendo makuu ya Mungu kwamba yupo anawatumia watumishi wake. Ila special for wewe, acha uvivu wa kusoma neno, soma neno kwa bidii, usitafuniwe. Bwana, leo mbingu inasemaje? Kuna watu wa namna hiyo, sema Bwana, mbingu inasemaje leo? Niambie mbingu inasemaje? Wamewatafutia watumishi wa Mungu shida, mpaka imefika wanaongea uongo, kanisa la Bwana la uongo, halikui haliongezeki, maana wao ndio wanaosumbua. Yesu amekuja na kweli, akisema kweli itakuweka huru. Neno litakuweka, sema litaniweka huru. Sema neno la Bwana litaniweka huru, litaniweka huru, litanipa majibu, litanifungua, litanivusha. Soma kwa bidii, omba kwa bidii, fanya kazi kwa bidii.
Uone kama Mungu hatakusaidia. Kuwa na chupa ya mafuta. Uwe na chupa ya mafuta. Simaanishi mafuta ya upako hapa ndani. Nazungumza kwa habari chupa ya mafuta. Chochote unachotaka kufanya, mwambie Mungu, mkono wangu ndio huu hapa, nishike mkono. Hashughuliki na Yesu, hashughuliki na mtu asiyejishughulisha. Nakwambia kweli, utaomba kweli mpaka utaona wachungaji wabaya na manabii na mitume. Maana hana wazo jipya mtu huyu. Tafuta cha kufanya. Unaambia Baba, hii ndio chupa ya mafuta yangu. Kama ile mwanamke wa Sarepta. Sababu anachotaka Yesu ni sababu. Atashughulika na mambo yako. Atashughulika na afya yako. Uwe na chupa ya mafuta. Fungua chochote. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Tutamrushia Yesu mawe na kumrudisha Kalvari tena. So hakuna progress. Umepata mtaji, ulete hapa nikuombee ukafanye biashara. Na usiwe na mtaji mpaka una mamilioni. Unaweza kawa na kitu kidogo kaanza nacho. Fursa ziko nyingi. Yesu hajaja bure, kanisa tukalisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusiseme mambo ya kiroho tu. Kuna wakati lazima tuwezeshane kwa mambo ya kimwili. Kuna wakati mwingine shetani amekamata nafsi, usije ukakumbuka kitu cha kufanya, usije ukapata breakthrough, kumbe ni mapepo ya mizimu hayataki mtu yasonge mbele. Yesu anafufuka na cha kwako kwa jina la Yesu. Hata kama una kitu, nitamwambia Yesu akupe fedha ya kufanya kitu, akupe kazi, akupe mtaji, akupe biashara kubwa, akupe ndoa yako. Tutamwambia Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu akupe baraka zako za kiroho na za kimwili, uweze kubarikiwa. Lazima tustawi, ule vizuri, uvae vizuri, maisha mazuri, baraka nzuri, kila kitu kizuri. Hata ukimwabudu Mungu unasema Yesu, ninamuona Yesu kwa kweli jamani, ninamuona Bwana anafanya. Sio Yesu wa maumivu. Mara nusu kuna wakati umejeruhiwa na maisha, unaomba nara, una network inakata, mara inakaa sawa, mara inakata. Tunatakiwa network yetu iwe sawa. Akili wapi? Kichwani. Yesu moyoni. Fedha wapi? Mfukoni. Na mbinguni unafanya nini? Unakwenda. Akili kichwani, Yesu moyoni, fedha mfukoni, kibunda kimejaa, na mbinguni unaenda. Na sadaka unatoa, na kazi ya Mungu inawezesha. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Tunapoingia katika ibada ya pili ya sakramenti ya meza ya Bwana, watumishi naomba mtakuwa mnajiandaa kwa ajili ya utakaso wa sakramenti ya meza ya Bwana sahihi. Wataendelea kuomba watumishi mnaoshughulikia hiyo sehemu, tutaendelea kushughulikia hiyo madhabahu kwa ajili ya kufanya ibada hiyo takatifu. Baba, nalinua jina lako. Yesu Kristo azaliwe katika maisha yetu. Yesu Kristo amezaliwa katika maisha yetu na sasa amefufuka katika wafu, na sisi sasa ni washindi na wazima. Biashara zinaenda kuhuishwa, masomo ya watoto yakahuishwe, kila kilichokwama kwenye maisha yake Baba, niko mbele zako, kikaachie, kikaachie. Ewe madhabahu ya mizimu uliokaa kwenye familia hii, toka, achia biashara yake, toka, achia ndoa yake, mwachie mume wake mlioficha kwenye makaburi, mlikomficha kwenye mashimo, achie mume wake, achie mume wake, achie mume wake, achia biashara, achia huo mtaji, achia promotion kazini, achia kila madhabahu, kila madhabahu inaomzinga mwana wa Mungu, na iamuru ikuachie, na iamuru ikuachie, na iamuru ikuachie, na iamuru ikuachie. Achia kazi, achia afya, achia mwili wake. Nyosha mkono wako hapo juu. Naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana unakugusa sana. Mkono wa Bwana unapita, unagusa maisha yako. Chochote kilichokamatwa, kuna watu wamefungwa kwenye kazi ya mikono yao, kila anachokifanya kinakufa. Na mwingine ameanza biashara lakini anatetereka. Rabo sanda riaba saka rika rabo sanda riaba saka, toka mwachie, toka mwachie, achia mikono yake, achia baraka zake, achia maendeleo yake, achia uchumi wake, kila pepo, kila madhabahu, toka madhabahu Inayokamata maisha yako ili ukwame, ikuachie, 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 ikuachie. Kila madhabahu toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie. Kila madhabahu toka, mwachie, kila madhabahu. Hiyo madhabahu inaachia, hiyo madhabahu inaachia, hiyo madhabahu inaachia, hiyo madhabahu inaachia, hiyo madhabahu inaachia. Hebu fikiria hicho unachotaka. Ninauona mkono wa Mungu utachukua hicho unachokihitaji Mungu afanye. Anza kumwambia kwa alipo sahihi. Kuna kitu kinafanyika kikubwa sana, kuna jambo linafanyika kubwa sana. Anza kumwambia Mungu unachotaka ufanye, kama ni afya, kama ni biashara, kama ni kufunguliwa, mwambie kwa kinywa. Mtu anakiri atakupokea. Yes, yes, ndio Bwana. Rabose ribose rabo, mwambie, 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 usinyamaze. Na mtu anielewi sahihi, anajua mambo ya kuigiza. Wewe nyamaza tu, usiombe, uone kama utavuka. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie hicho kama unahitaji, mwambie hicho unachohitaji, maanisha ndani ya moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo, kila majibu yako na uyapate, maswali uliyo nayo Yesu akayajibu, changamoto ulizo nazo zikaondoke. Mwambie na maadui zako wanaokutesa leo ni kuwapiga maadui wanaotesa maisha yako. Kila aliyekuroga, iwe ni jana, iwe ni juzi, iwe ni usiku, iwe ni wiki hii, iwe ni mwaka mzima, rapapapaseke, wakapigwa na Bwana, wakapigwa na Bwana, wakapigwe, wakafuatiliwe kwenye mashimo ya Kariabasaka, wakapigwa wachawi waliopeleka jina lako kwa waganga wa kienyeji, wakapigwe, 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 waliokutesa wapigwe. Oh, rabosanda ya masaka, wapigwe wote waliokuvizia, iwe ni usiku, iwe ni mchana, wapigwe na Bwana, wapigwe na Bwana, wapigwe na Bwana, wataabishaji wote karapapapaseke rikarabosanda ya masaka rabosaka. Nauona mkono wa Bwana unaenda mpaka kwa adui yako aliyefunga maisha yako ili usije ukavuka. Na uona mkono wa Bwana unaenda mpaka kwa adui yako, anaanza kupigwa, anaanza kupigwa. Aliyokamata baraka zako, aliyokamata baraka zako, anaanza kupigwa. Na uona mkono wa Bwana unaenda mpaka kwenye position, wanaanza kupigwa, wanaanza kupigwa, wanaanza kupigwa wote waliokutesa wanapigwa na Bwana, wanapigwa na Bwana, watesi wako. Yandaria mashekeri ya masaka koria mashanda ya masaka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, maadui wote, kila aliyetuma roho ya mauti, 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 aliyetuma roho ya mauti, aliyetuma roho ya mauti, akapigwa na mauti yake, akapigwa na mauti yake, akapigwa na mauti yake, akapigwa na mauti yake. Aliyekutesa akapigwa na Bwana, akapigwa na Bwana, akapigwa na Bwana. Kila mtesi, kila mtesi, kila mtesi wa maisha yako, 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 mkono wa Bwana unapita dhidi yako. Kila mtesi anapigwa, aliyokamata moyo, aliyokamata ufahamu, aliyokamata akili, wanapigwa. Walioweka shida kwenye kichwa chako, walioweka shida kwenye kichwa chako, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya urabosaka inapita, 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 inapita yako, inapita rapapapasaka. Kila madhabahu iachie, toka, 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 achia, toka kwenye kichwa, toka kwenye kiuno, toka kwenye mgongo, toka, achia mapepo mliokaa, toka, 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 achia, toka. Kauli ya mashada ya masaka, iko nguvu ya Mungu inapita sahi, iko nguvu ya Mungu inapita sahi, iko nguvu ya Mungu inapita sahi. Usiachie hilo wingo, usiachie hilo wingo, usiachie hilo wingo, usiachie hilo wingo la Roho Mtakatifu, usiachie hilo wingo la Roho Mtakatifu, usiachie hilo wingo, usiliachie, usiliachie. Omba katika roho na kweli, omba katika roho na kweli. Hebu mwambie Baba, usiniache. Yesu aingie ndani yangu sasa. Mwite Yesu, ingia ndani yangu. Mwite Yesu, ingia ndani yangu. Mwite Yesu, mwambie ingia ndani yangu.
Maisha usiangalie kushoto na kulia, maisha ni ya kwako. Wewe kama unafikiri unaona noma noma kwa ajili ya jirani yako, wewe mwite Yesu awe ndio rafiki yako. Mwite Yesu. Yesu tunakuita, Yesu tunakuita kwenye mioyo yetu, kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, kwenye kazi zetu, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, mfalme wa amani uliyefufuka kutoka kwa wafu, tunakuita Bwana. Ita kwa mama huyu, ita kwa binti huyu, ita kwa kijana huyu, ita kwa watoto, ita komboa maisha yake, komboa afya yake, komboa biashara yake, komboa maendeleo yake, komboa kila kilichokwama. Ita sahi Bwana, ita na nguvu zako, ita na mamlaka yako, ita ndani yake kila kilichokwama, ita kilichokwama, ita kilichokwama, ita kilichokwama, ita afya yako iliyokwama, ita baraka na fedha yako iliyokwama, ita ndoa yako iliyokwama. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana mfalme amani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rabo sana liamasaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ita, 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 usinyamaze kimya, ita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita kilichopotea, ita kilichopotea, usinyamaze. Kuna mtu anielewe sahihi. Maanisha ndani ya moyo wako, omba katika roho na kweli, maanisha. Kila mmoja anachukua baraka zake ndani yake, pita ndani yake, pita ndani yake, pita ndani yake, pita ndani yake. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwenye maisha yake, fanya jambo jipya kwa damu ya Yesu Kristo.